Yes, mtazamaji wa Jembefmtz, bila shaka ulikuwa na hamu sana kujua kuhusiana na matokeo ya mchezo wa ligi daraja la kwanza leo ndani ya jiji la Miamba, jiji la Sato na Sangara, Pamba TP Lindanda dhidi ya Kitayosce, dakika 90 zikimalizika bila ya kupata mbabe. Si Pamba wala si Kitayosce. Matokeo ambayo anafanya sasa Kitayosce endelee kusalia nafasi ya pili na alama 50, wakati ambapo Pamba wakiongeza alama moja na kuwa na alama 48 katika msimamo nafasi ya tatu. Kumbuka Pamba wana mchezo mmoja wa kiporo dhidi ya Mashujaa kuhakikisha kwamba wanacheza na mwisho wa siku kama wanapata matokeo wanasogea mpaka nafasi ya pili kwa tofauti ya alama moja. Hiki ndicho ambacho kimefanyika uwanja wa Nyamagana. Mimi ni nahodha mstaarabu Jacob Mlai, na hawa ni mashabiki wakizungumza kuhusiana na hisia zao mara baada ya dakika 90 kukamilika, wengi wakitupa lawama kwa mwamuzi wa mchezo wa siku ya hivi leo.
La, mchezo kama umeuona umeenda vizuri, wananchi wamejitokeza vizuri, lakini kwa maamuzi haya ambayo tunayafanya Tanzania hatuwezi kufika popote, kwa sababu waamuzi, baadhi ya waamuzi wanafanya vitu ambavyo sio. Mmeona wote hapo, watazamaji, mimi, wote, ile ni penalty ya wazi kabisa, lakini kwa interest zake mwamuzi anapeta tu, alafu anasema hakuna penalty. Hivi unategemea mpira wetu utakuwa kwa staili hii? Halafu matokeo yake ni kwamba wanaweza kusema amefungiwa au jambo fulani, lakini baada ya hapo tayari wametukosesha sisi ushindi. Haiwezekani sisi Mwanza tuna kila kitu alafu tunakuja tunaonewa namna hii. Mimi nimuombe sana rais wa TFF, bodi na viongozi wote, hata waziri wa michezo, watupie macho sana swali hili. Watu hapo wanafanya gharama, wanajitoa, wanafanya kila kitu, lakini matokeo yake mtu mmoja tu anakuja na anafanya anavyotaka kwa maslahi yake mwenyewe, ili Pamba inakosa ushindi. Sio fair. Ifike sehemu uogope hata Mungu kufanya mambo kama haya. Na nyinyi waandishi wa habari mtusaidie, mpaze sauti sana kwa mambo yanayofanyika hapa. Sio sawa sawa kabisa. Hapa tumetumia gharama kubwa, tumefanya vitu vikubwa, Mheshimiwa mkuu wa mkoa amehangaika, viongozi wamehangaika, wote mnajua, lakini wazi wazi mbele za wananchi anapeta tu. Sio fair, sio fair. Mimi sijui wanatumia vigezo gani kuweka marefa, lakini mimi nimuombe sana rais wa TFF, bodi, Wizara ya Michezo na wote, kwa staili hii hatuwezi kufika popote, tunadanganyana. Lakini na sisi Mwanza watuhurumie kwamba tunataka tupande, lakini kama wanaamua kwamba sisi tusipande, basi watuambie tu tunashiriki, tuache tu. Haiwezekani.
Sasa tuachane na suala la waamuzi. Mchezo umemalizika kwa sare. Kuna mchezo wa kiporo dhidi ya Mashujaa ndio mechi inayofuata. Nafasi ya Pamba unaionaje sasa kama mdau wa soka?
Pamba tunaweza kucheza, lakini tunaogopa kwa staili hii tunaweza tukaminywa tena. Kuna faida gani? Bora timu ambazo wanazitaka waziweke ijulikane moja, kwa sababu haina faida. Leo tuna mechi sawa, lakini yakifanyika kama haya alafu kinatokea nini? Watu wanajitoa. Angalia mtu alivyojiweka, amejipaka paka mapoda manini, alafu leo anafanyiwa namna hii. Mwangalie hata alivyo hapa. Watu wanatoka mbali. Sasa mechi inayokuja pia itatokea namna hii labda. Hivi hivi tunategemea kufanya kitu gani? Kwa mimi niombe sana waangalie. Kila mtu hapa anaumia, wana Mwanza. Wana Mwanza hatuna timu hapa, hatuna nini. Lakini leo mtu anapeta tu waziwazi hapa. Sio fair, sio fair. Na mimi niseme tu kama wanataka kufanya staili basi watuambie kwamba timu hii inapanda, hii inapanda, nyie hapana. Tukae kimya, tucheze ndimu hapa. Nimemaliza, asanteni sana.
Kingine kiongozi. Mkuu wa mkoa kalipa pesa, kakata kalipia tiketi. Waziri wa ardhi kalipia tiketi. Kwa hiyo tiketi 1000, lakini tiketi zilikuwa zinauzwa kama njugu. Watu wanapigwa kama watoto wadogo. Sio nchi hii. Watu wangeamua kufanya ambalo wanaweza kufanya, ingekuwa ni shida mpaka sasa hivi. Kwa hiyo tunaomba mkaliangalie hili kwa upya. Bwana.
Mimi kwa jina naitwa Abduli. Yaani mchezo namna nilivyoona, wachezaji wa Pamba wako vizuri. Uwanja umejaa, tumejitokeza. Sasa mimi nilikuwa naomba mimi kama mimi, ukiniangalia kwa umri wangu mimi, nina miaka 22. Nimezaliwa timu ikiwa imeshashuka daraja. Kuangalia mpaka sasa hivi mimi ni mshabiki wa Pamba. Nalia kila siku timu ipande haipande kila siku. Na ukiangalia timu inajulikana ina hela, bado haipandi, haiwezi kupandisha timu. Viongozi wenyewe ndio hao kila siku wanatuuliza kila siku. Sasa ndio nini tunafanywa kila siku hivi? Sisi tunaumia. Waangalie haya machozi yetu tunaolia kila siku. Kama hapa mimi nasikia hasira, natamani hata kulia.
Bwana, hakuna sababu ya kulia bwana. Ndugu, habari za kwako? Sasa unaitwa nani?
Salama kabisa. Naitwa Eric Shoka. Sasa mimi ninachosema ni upande wa viongozi wakae tu sawa. Tuna mechi 7 sasa hizi tumebakiza. Kitayosce ame 7 6 7.
Mechi tano zimebaki mara baada ya mchezo wa leo. Mechi tano zimebaki.
Sio mechi ya 23.
Baki mechi tano.
Mechi 5. Kitayosce ametuzidi mchezo mmoja. Kwa hiyo tunatakiwa tujipange mechi 4 zilizobaki za hapa tushinde zote. Lakini kwa swala la mikakati viongozi bado hawajakaa sawa sana. Wanatakiwa washirikiane, kama kupandisha timu tupandishe timu. Hapa kuna makando kando ya Pamba na Toto.
Ndio yaliyoko hapa, yani ndio yanayochangia timu zisipande ligi kuu. Ila kama tukishirikiana kwa pamoja kwamba tukaweka kwamba tupandishe timu moja, tuwe na timu katika mkoa wa Mwanza, tunaweza kufanikisha. Lakini kwa haya makando kando yaliyoko kwamba sisi ni Toto, sisi ni Pamba, tutaonana, tuweze kupandisha timu.
Kiukweli imeniumiza kwa kiasi fulani. Imeonekana kabisa refa alikuwa upande mmoja. Leo tulikuwa tunaondoka na ushindi kama mashabiki wa nani wa Pamba. Mimi blaza, unavyoniona hivi, sijawahi kuangalia mechi live iwe ya ligi kuu aje Simba aje nani. Lakini kwa promo iliyopigwa mchezo huu, nimeamua kuacha TV nyumbani, kaamua kuja kuangalia mchezo live kwa nia ya nini? Angalau tena tupate basi timu ligi kuu. Tuanze tena kuziona na timu zingine hapa na uchumi wetu kidogo uende. Lakini kilichotokea leo kimeniumiza sana. Yaani inaonekana penalty clear, refa hafanyi chochote. Ina maana inaonekana kweli yawezekana anaosemagwa kupanda ligi kuu ni ngumu kuliko kunani kucheza ligi kuu yenyewe. Unaona? Kama una hela yawezekana kweli huwezi panda. Kwa hichi kilichokiona leo, blaza, kiukweli imeniumiza.
Sasa nini kifanyike ili twende ligi kuu? Bado tuna mechi kama tano hapa. Tatu nyumbani, mbili ugenini.
Nadhani waangalie ni wapi wamejikwaa kwa siku ya leo viongozi wa Pamba na viongozi wote wa mkoa wa Mwanza kwa upande wa mpira. Ninavyosikia Pamba wana mechi kama tatu hapo kama sio nne. Basi tujitahidi hizo mechi tushinde, unaona? Na bado au Kitayosce ambao ndo wanashika nafasi ya pili wanatuzidi mchezo mmoja, kwa bado advantage ipo, unaona? Kwa hiyo inatakiwa tuungane kama mkoa kwa ajili ya kuisupport Pamba na Alliance. Angalau tukipandisha hata timu moja tuendelee, sio tuendelee tena na yale mambo mengine. Si kabenda kakarusi, blaza.
Pole sana bana. Tumalize na kuzungumza na mzee wangu hapa. Mzee, habari za wakati?
Habari nzuri.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Gerard Mabagara, mkazi wa jiji la Mwanza.
Bila shaka umeshuhudia Pamba ile ya kitambo miaka ya 80 90 ikifanya vizuri na Pamba ya sasa. Mchezo umemalizika kwa sare. Maoni yako ni yapi?
Maoni yangu kwamba timu bado tuna timu nzuri, ila tu mipango ya kutafuta ushindi ndio hatujakuwa nao. Niwaombe tu viongozi wa chama cha mpira wa miguu mkoa wa Mwanza waweke mikakati na mbinu nyingi za kuweza kufanikisha. Wana Mwanza tunahitaji mpira na tunahitaji timu, lakini hatujakuwa na uongozi wa kuandaa timu ya kuweza kutujengea mazingira ya kuwa na timu. Na pia labda nimuombe mkuu wetu wa mkoa wa Mwanza, Mheshimiwa Malima, namfahamu ni mtu wa mpira na akihama na hama na mpira. Mfano wa karibu alikuwa Mara, timu ya biashara ifikia Mara ikataka kushuka daraja. Lakini alipokuja Mara akakaa na watu wa Mara, timu ikaendelea. Ametoka hapo kaenda Tanga, nadhani Coastal Union nimeona ameiachaje. Kwa hiyo ni muombe hapo alipo ajikusanye nguvu zake zote, atuokoe sisi wana Mwanza, tuone kwamba tumepata kimbilio la mtu wa mpira. Tuna timu nzuri bado, lakini ushirikiano ndo haujakuwa mzuri, lakini yeye asimamie kama mzoefu wa mambo ya mpira. Mwanza tutakuwa na timu na watu wa Mwanza tunahitaji mpira.
Sasa umesema kwamba unamuomba afanye hivyo katika eneo la michezo. Kama mashabiki nyie mnamwahidi nini sasa yeye katika kumsupport?
Sisi tunamwahidi ushirikiano ni pamoja na kujitokeza kwenye mechi kama leo, japo kumetokea tena sintafahamu, tiketi tunaambiwa zimelipiwa, lakini bado getini zinauzwa. Lakini hilo nalo alione. Lakini baada ya hapo unakuta washabiki wanakuja wametangaziwa kwamba waingie uwanjani bure, lakini maaskari wetu wanapiga virungu kwamba hujalipia nini kiingilio. Sasa kwa kuwa yeye ndo mkuu wa mkoa, hilo liko ndani ya uwezo wake. Lakini pia TFF pia waangalie, hususan waamuzi wanaopangwa wapangwe wakiwa fair katika michezo wanaenda kuchezesha. Unakuta makosa mengi yanatokea, waamuzi hawachukui hatua yoyote wanayoweza kutoa ili adhabu itendeke kwa timu inayokuwa imefanya kosa.
Bana mzee, asante, kila laheri.
Nawashukuruni sana.
Yes, mtazamaji, kama ambavyo umeshuhudia mashabiki wakizungumza ni hisia tu kuhusiana na mchezo wa siku ya hivi leo. Wengi walitaraji kuiona Pamba ikipata matokeo ya ushindi, lakini imekuwa ndivyo sivyo, na hiyo ndio football, mchezo wa soka ndivyo ambavyo ulivyo. Kutoka uwanja wa Nyamagana, mimi naitwa Nahodha Mstaarabu Jacob Mlai. Wakati mwingine endelea kuwa na sisi, like, comment, share, lakini pia subscribe channel yetu ya Jembe FM TZ. Asante, wakati mwema.
Endelea kuifuatilia YouTube channel yetu Jembe FM TZ. Subscribe, comment, like and share.